Kama haitoshi, katika uwanja huu kazi kubwa iliyofanyika ni jengo la nishati standby iko pale kama mnavyoona, kituo cha umeme. Yote haya yamekamilika, taxiway imekamilika, apron imekamilika, pamoja na runway imekamilika. Lakini pia tuna control tower au jengo la kuongozea ndege mnaliona pale, na yenyewe limekamilika. Na kama haitoshi ni taa za usiku ambazo kwa sehemu kubwa zimekamilika. Kuna changamoto ndogo tunafanya marekebisho, lakini nazo zimekamilika. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ndege ikitua usiku iweze kutua na kuondoka. Sasa katika mambo haya ambayo yamekamilika, jambo la mwisho kubwa na muhimu zaidi ni uzio. Na hii nipongeze sana pia mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kufanya kazi kubwa sana katika uwanja wetu huu, ambapo sasa uwanja huu una hati na una uzio, ina maana kwa ajili ya ulinzi wa kiwanja chetu, abiria, ndege na mali zao. Ziko changamoto chache ambazo tumeziona. Moja, na tumetoa maelekezo. Namba moja ni jengo la abiria. Hatuna jengo la abiria hapa zuri, na mbunge wa jimbo hili amekuwa akipiga kelele sana kuhakikisha kwamba linakamilika. Tumeiagiza mamlaka ya viwanja vya ndege katika hatua za awali ivunje mkataba mara moja wa huyu mtu ambaye alipewa kazi, mkandarasi aliyekuwepo, na kumpata mkandarasi mwingine haraka iwezekanavyo, kwa sababu serikali haiwezi kuendelea kuvumilia watu ambao wanapewa kazi halafu hawakamilishi. Lawama haziendi kwao, zinakwenda kwa kiongozi wa nchi mwenye dhamira njema anayewapenda Wanasongea. Atafutwe mkandarasi mwingine arekebishe ile jengo lianze kutumika, liweze kuchukua hao abiria ambao 140 mpaka 150 kwa wakati mmoja. Lakini pili, katika malengo ya muda mrefu kidogo, tunaiagiza mamlaka ya viwanja vya ndege ianze mchakato wa kujenga jengo la abiria kubwa lenye hadhi linaloweza kuendana na mkoa wa Ruvuma. Ninyi mnafahamu mkoa wa Ruvuma ni mkoa mkubwa, ndio chakula kingi ndio kitoa hapa. Lakini viko vitu vingine kadha wa kadha ambao tumevielekeza, ambao kidogo kidogo tunaendelea kufanyia kazi, kama vile maeneo ya kurefuel, maeneo ya mafuta kuweka kwenye ndege na vitu vingine na kadhalika. Lakini kama hilo haitoshi, tumetoa maelekezo kwa mamlaka ya viwanja vya ndege tena kuhakikisha kwamba viwanja vyetu mbalimbali viige mfano wa hapa Songea. Huyu meneja amepigania kupatikana kwa hati ya kiwanja hiki, lakini pia na viwanja vingine vya mkoa huu. Kwa tunaamini na maeneo mengine katika nchi yetu yatapata hati za kamili na kuzungushiwa uzio mkubwa kama huu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.